Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Swali la kwanza ambalo naweza nikakuuliza ni kwamba unaweza kumruhusu mpenzi wako avae kikuku, hasa hasa wakina dada nyie, unaweza kumruhusu mpenzi wako, nazungumzia mwanaume, aweze kuvaa kikuku? Na jibu utakalonijibu kama ni ndio au hapana, hebu nipe na sababu zako kwamba kama ni ndio kwa nini na kama hapana kwa nini pia, au vipi? Bana, moja ya story ambayo ilitrend sana ilikuwa ni time ambayo Chris Brown kwa mara ya kwanza alionekana kwenye moja ya picha hivi akiwa amevaa kikuku wakati anaitangaza brand ya raba yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, au vipi? Ni moja ya vitu ambavyo viliibua maswali mengi sana, na baadhi ya watu wakasema Breezy anaelekea wapi? Kwa sababu kama utakumbuka vizuri, Breezy pia ndo alikuwa miongoni mwa watu ambao aliongelewa sana baada ya kuamua kutoboa pua, unajua. Lakini sasa hizi amekuja na style ya kuvaa kikuku pia ambayo imeleta maswali mengi sana. Kibongobongo watu wakawa wanajiuliza hivi, bongobongo nani atakuwa msanii wa kwanza kuweza kuiga hichi ambacho amefanya Chris Brown, Chris Breezy, au vipi? Wengine wakawa wanasema labda kwa Jux, kwa sababu ni moja ya watu ambaye anapenda sana masuala ya fashion, anaweza kaiga. Lakini kuna wengine wakawa wanasema labda Diamond pia anaweza kafanya hivyo, kwa sababu tumeshawahi kumuona kwenye picha akiwa amevaa kipini kwenye pua bwana, au vipi? Sasa Diamond pia baada ya Breezy kuweza kuonyesha ile picha akiwa amevaa kikuku, bwana, naye pia aliweza kushare kupitia Insta story yake akiwa naye amevaa kikuku kwenye picha moja kwenye mguu wake bwana, au vipi? Picha ambayo ilileta maswali mengi sana. Kuna baadhi ya watu wakaanza kutoa maneno machafu kwamba Diamond amekuwaje kutoka kutoboa pua ambacho alikifanyaga zamani mpaka ameamua kumuiga tena Breezy na kuweza kuvaa kikuku tena. So ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana na kuibua maswali mengi sana kwamba Diamond sasa anaanza kuvuka mipaka na unyamwezi kama unamzidi sana. Sasa Vanessa Mdee alipata nafasi ya kufanya interview, na moja ya interview aliyoifanya aliulizwa kama atakuwa tayari kumuona mpenzi wake ni Jux akiwa amevaa kikuku, ambacho alisema ni kwamba Vanessa amedai kwamba uvaaji wa vikuku sio utamaduni wa mwanaume wa Kitanzania, hivyo hawezi pendezwa na utamaduni huo kwa madai unamshushia heshima mwanaume. Na mnukuu amesema kusema kweli, Jux hawezi kuvaa kikuku. Sidhani kama inaendana na tamaduni zetu. Vikuku ni kwa ajili ya wasichana. Sipendi, japo naona kuna watu wengi wanavaa. Kiukweli kuna wasanii wa Marekani anampenda sana Jux, ya sasa anaitwa Fabulous, na yeye nimemuona anavaa kikuku, nikasema nini hiki? Nikamwambia ole wako na wewe uvae. Wawili hao kwa sasa wanafanya vizuri na tour yao ya muziki inayoitwa In Love and Money. Katika hatua nyingine, mapema leo mwimbaji Diamond Platnumz pia amepokea madongo kutoka kwa mashabiki wake mtandaoni baada ya kuonekana amevaa kitu ambacho kinaonekana kama kikuku kwenye mguu wake. Hebu kwa upande wako tupe maoni yako, unafikiri kuvaa kikuku kwa mwanaume ni sawa au si sawa? Lakini pia kwa mtaa wako ambao unawakilisha saizi ni kwamba mtu akiwa anavaa kikuku inamaanisha nini? Hebu tuambie wewe kile ambacho unakifahamu kuhusu kuvaa kikuku na kitu ambacho kinamaanisha kwa upande wa mwanaume, na hata si vibaya pia ukitusanua kwamba kwa upande wa mwanamke kuvaa kikuku inamaanisha nini, kwa sababu mtaani kumekuwa na story nyingi sana kuhusu mtu ambaye anavaa kikuku. Wengine wanasema ni urembo, wengine wanasema ni mtu ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile. Hizo ni story ambazo zimekuwa zikitrend sana upande wa mitaani. So kwa mtaani kwenu unafikiri ni story gani ambayo huwa ina trend kuhusu mtu kuvaa kikuku na vitu vingine kama hivyo? So tuambie hapo chini sehemu ya comment, alafu itakuwa oya oya, tutaiona.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.